Mgombea ambaye atakidhi matarajio ya wananchi. Acha matarajio yako wewe mpiga kura. Watanzania wanataka mabadiliko.
Matarajio yangu kwa Mama Samia Suluhu akiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ni kwamba uzoefu wake katika ngazi mbalimbali alizopitia, kwanza akiwa waziri, akiwa mwenyekiti wa lile jopo la katiba mpya, tuliona uwezo wake wa kuongoza uko vizuri.
Nitasimamia maadili, kanuni na taratibu za chama ili kujenga chama chenye nidhamu na chenye wanachama wanaotambua wajibu wao kwa chama na kwa taifa lao.
Naamini Mheshimiwa Mama Samia ni mema atakayotufanyia wana CCM na hata ambao sio wana CCM.
Ningependa sana mama aende akanisimamie, akaondoe makundi yaliyopo ili watu wawe wanafanya kazi vizuri, kusiwe na makundi.
Ili wanachama na wasio wanachama waendelee kutoa uaminifu kwa Chama cha Mapinduzi. Kwanza ni kuona msimamo ndani ya chama na kukijenga chama na kuondoa ufisadi ndani ya chama na kuondoa ufisadi nje ya chama.
Nchi inabebwa na nembo yenye watu wawili, Adamu na Hawa. Lakini tulikotokea tulikuwa tukichukulia ile Adamu na Hawa, tulikuwa tukimpa nguvu Adamu, lakini Hawa tulikuwa tukimuona yupo tu. Sasa hivi imefikia wakati ambao Hawa na yeye ameshika nafasi. Mwanamke pia bado ni kiongozi, ana haki na bado tunamkubali kikatiba.
Chama chetu ambacho sasa kina wanachama wapatao takriban milioni 12 kina jukumu la kuhakikisha kwamba kinakuwa ndiyo sauti ya Watanzania na kinashiriki moja kwa moja katika kuhamasisha maendeleo ya nchi yetu sambamba na kusimamia serikali. Katika kutimiza wajibu huu, tunatakiwa kufahamu njia bora za mawasiliano ili tuwe kiungo baina ya wanachama wetu na vyombo vya serikali vilivyo karibu nao. Na hapa naomba nitoe angalizo kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi katika ngazi zetu mbalimbali, kuacha kuwa sehemu ya kutengeneza migogoro baina ya watendaji wa serikali na wananchi, bali tuwe daraja la kuwasaidia wananchi wa maeneo yetu kupata huduma wanazostahili.
Mimi nadhani kitu ambacho anapaswa kukifanya, anaenda kupewa mamlaka ya kukiongoza Chama cha Mapinduzi, kinachoweza kuwa cha muhimu zaidi ili kukisaidia chama chake, pia kusaidia wananchi wa Tanzania, ni kutawala kwa njia ya haki kwa kutumia katiba ya CCM, pia kufuata mwongozo unavyoongoza katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sasa ni jukumu letu kuhakikisha yale tuliyoyaahidi kwa wananchi kupitia ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka 2025 tunayatekeleza. Hivyo basi, kila mwana CCM anao wajibu wa kuhakikisha anasimamia serikali ili itekeleze ahadi tulizozitoa kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020.